Ili upate matokeo yote kwenye maisha, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara au jambo lolote unalohitaji kwenye maisha yako, lazima ifikie level kwamba uamue unachokitaka. Ukishaamua unachokitaka, na maana ni rahisi sana kufika kule unakohitaji bila kuchoka, bila kuumia, bila kuteseka na bila kuja kuwa na majuto. Watu wengi wapo kwenye mahusiano lakini hawajui wanamtaka nani, kwa wakati gani, kwa muda gani kwenye maisha. Inawezekana upo kwenye process ya kumtafuta mchumba au kutaka mtu wa kuishi naye kwenye maisha, lakini wewe hujajiwekea vigezo kwamba mimi kwenye maisha yangu hili na hili na hili lisipotimia kwa kipindi fulani, basi naamua kufanya maamuzi stahiki. Nataka nikwambie hivi kwamba ili uweze kuamua unachokihitaji na ili ufanikishe na kutimiza ndoto zako kwenye maisha yako ya mahusiano, lazima uamue unataka nini kwa muda gani, alafu uweke hitimisho. Nikiwa na maana gani? Kwamba kwenye process ile ya mwanzo umempata mtu, unachotakiwa kujua ni kwamba mimi namhitaji mtu wa aina gani. Labda awe ni mtu ambaye anaweza kupiga simu na kuwasiliana na mimi, awe ni mtu ambaye ana heshima, mtu ambaye hanidharau, ni mtu ambaye hanipotezei thamani yangu, ni mtu ambaye ni msikivu, kwamba tunaweza tukaongea tukafika deadline ya kile kitu tunachokihitaji, lakini pia bila kuwa ni msumbufu kwenye ile process. Na wewe unajiwekea vigezo kwamba na mimi sitokuwa msumbufu, labda sitompigia simu pasipostahili, sitomlazimisha kufanya kitu fulani au kubadilika kwa aina fulani kipindi kile kabla hatujaingia kwenye ndoa. Sasa clear, lazima uamue ni nini unachokihitaji kwenye mahusiano fulani. Sasa usipoweza kungamua kwamba nini unachokihitaji, hiyo itakuwa ni hatari, kwa sababu kuna watu wengi huwa wanajikuta wanapoteza nguvu ya maamuzi mapema kabisa. Ulishawahi kuona mtu fulani, labda ni wageni au ni watu fulani wamekuja nyumbani na wanakuuliza kwamba unatumia kinywaji gani, anamwambia chochote tu utakachokiona, au soda gani, chochote, soda yoyote tu. Sasa hiyo ni uwezo wa kuonesha kwamba kwenye maisha yako nguvu yako ya kuhitaji kitu unachokihitaji inakuwa ni changamoto. Yani ina maana hauwezi ukadecide kwamba nataka kitu gani kwa wakati gani kwa muda gani ili nipate matokeo fulani. Sasa leo ili uweze kumpata mpenzi unayemhitaji, kuwa na unajua kwamba namtaka mtu fulani, alafu ukishakuwa hivyo, ina maana una set deadline, nasema sasa nimempata huyu, nataka matokeo ya ndoa yawe ni mwezi fulani au mwaka fulani au siku fulani. Na ukiona imefikia ile level, hakuna chochote kilichotokea, yani sasa pale lazima ujue kwamba nipige hatua, nibadilishe mwelekeo, niamue kuingia kwenye level nyingine tena. Kwa sababu gani? Na nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako unawezaje ujue kwamba ni kitu gani cha muhimu kwenye maisha yako, ili kitu chochote cha muhimu uweze kukijua, au ni mpenzi ni wa muhimu kwenye maisha yako, kwenye ndoto zako, ili uweze kumjua lazima ujue, je, una malengo gani kwenye maisha yako? Wewe unahitaji uwe nini, uwe nani, ufanye nini kwenye maisha? Ukishajua hicho tu, level ya malengo yako, mimi nahitaji mtu 1, 2, 3. Kwa wale watakaotokea njiani wa kukuchelewesha, itakuwa ni rahisi sana kuwa demolish, kuwaondoa haraka sana. Ukiona mtu haeleweki, unamuondoa kwa sababu unakuwa unajua mimi nahitaji kitu fulani, na una set deadline kuliko kuja kuchelewa na vitu ambavyo vinakupotezea muda. Lakini kitu cha pili, lazima uandike chini kwamba mimi nahitaji mtu wa aina fulani, alafu ikifikia kipindi fulani hajapatikana au kipindi fulani anakuwa haeleweki, basi huyu uwezekana hanifai, naangalia upande mwingine. Kwa sababu kwenye process ya kuchukua mchumba au kudecide ni mchumba gani unayemtaka, yani usipokuwa makini unaweza ukute mchumba tu wa kwanza anakupotezea muda mwingi, na baadaye unakuja unafanya makosa kwenye kupata wale sahihi. Ulishawahi kuona kwamba unao uwezo wa kutumia labda miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2 kwa mpenzi ambaye haeleweki, yani hasomeki kabisa, lakini still una uwezo wa kumvumilia. Sasa pale anayepoteza muda sio yeye, bali ni wewe, kwa sababu hujaamua ni nini unataka. Kwa hiyo unaishi ndoto za mtu mwingine, unaishi maisha ya mtu mwingine, na huku ya kwako yakitumika bila malipo yoyote. Lakini kitu cha pili, ili uweze kupata mpenzi unayemhitaji au unayemtaka kwenye maisha, tafuta unachotakiwa kusacrifice, kutoa kama kulipa gharama kwenye maisha. Nataka nikwambie hivi kwamba ile process ya kuchukua au kutafuta au kuhitaji kuwa na mpenzi haitotokea kirahisi. Lazima ifikie level kwamba una uwezo wa kusacrifice, kutoa, kulipa gharama. Kwa mfano, unahitaji mpenzi wa aina fulani, lakini mpenzi wa kwanza alipokuja hana mwelekeo, hana nini, as long as anakutafuta, labda ukimkatia mawasiliano, baada ya hapo atakutafuta, lakini ukimrejelea anaanza kupuuza, yani anakuwa haeleweki, akufukuzi, hakuambii sikutaki, ila anaonesha ile hali fulani ya kutokuwa consistency na kutokuwa decided na kutoweza kudecide kwamba hichi ndo ninachokihitaji. Sasa mimi ninachokuwa nakuhitaji kwamba uwe tayari muda mwingine kutoa sacrifice ya vitu ambavyo havifai ili upate kile kitu unachokihitaji. Ndio maana kwenye process ya uchumba huwa nakwambiaje kwamba kwenye process ya uchumba inawezekana kwenye yule mtu ambaye ni wa muhimu au mpenzi sahihi kwenye maisha yako, inawezekana awe ni wa 25 kati ya wachumba 50 ambao utabidi ukutane nao. Sasa ukipoteza muda mwingi kwa mchumba wa kwanza ambaye sio sahihi, utajikuta unashindwa kuja kufikia mchumba wa 25 ambaye alikuwa sahihi. Kwa kwenye maisha yako muda mwingine ifikie level kwamba una uwezo wa kusacrifice, kuondoa kila chochote kile kinachokuzuia. Na nataka nikufundishe au tuangalie kwamba ni vitu gani yafaa uvisacrifice ili uweze kupata kile kitu unachokihitaji. Cha kwanza ni uhusiano na watu wengine. Inawezekana kuna watu kwenye maisha yako wamekuwa ni mzigo mkubwa. Inawezekana ni mpenzi wako, ni mchumba wako, au ni ndugu zako. Inawezekana kuna wengine wanakushauri kitu ambacho kinakuondoa kwenye mfumo au system ya kupata yule mchumba unayemhitaji. Lakini pia inawezekana ni mchumba mwenyewe anakuja ambaye haeleweki, anakupotezea muda. Sasa hivi ameshakuwa ni ex wako, lakini bado unapambana umrejeshe. Lakini ukipiga picha ni mtu ambaye amekupotezea miaka 3, miaka 2, miaka 5. Sasa ukifika kwenye ile level, yani utajikuta muda mwingi unapoteza mambo ya msingi na kwa kufocus kwenye mtu ambaye hatambui ile thamani yako. Lakini pia lazima ifikie level kwamba una uwezo wa kubadili kitu cha kufanya, ubadili mchumba. Kama ukihisi huyu hafikii vile viwango, haoneshi kueleweka, haelekei kwenye malengo yako, labda malengo yako ni kuhitaji ndoa. Sasa mchumba uliyempata yeye hana focus huko, yaani anakwambia niko busy sasa hivi, mambo hayajakaa sawa, sasa hivi hem niache kwanza. Sasa utamwacha mpaka lini? Unapotokea hatua kwamba ukafata ndoto za mtu mwingine, malengo ya mtu mwingine na ukayaacha ya kwako, unachelewa mwenyewe. Unachohitaji ni kumpata mtu ambaye anaendana na malengo yako haraka sana, kwa kufanya maamuzi ya haraka sana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho mimi nakushauri ukisacrifice sana sana ni kuamua kuachana na baadhi ya tabia au vitu ambavyo vinakukwamisha kupata kile kitu unachokihitaji. Inawezekana ni kiburi, hicho kinaweza kikuchangie, lakini kutokuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ya haraka kwa kitu ambacho hakieleweki, wewe bado unakishikilia, hiyo inawezekana iwe ni changamoto. Lakini pia inawezekana ni kuamini watu kirahisi, kwamba umemwona mchumba au mtu amekuja kwako akwambia nakupenda, alafu ukazama kichwa na miguu na ukajikuta hauwezi ukaamua kulingana na situation. Lakini pia kitu kingine muda mwingine ni kutoweza kujua unahitaji nini. Kwa hiyo kumbe ukiweza kubadili tabia yako, inawezekana uvute vitu kwenye maisha yako. Inawezekana ulikuwa na tabia muda mwingine ya kuvaa nguo fulani au kuenenda kwenye mienendo fulani au kuishi maisha ya aina fulani ambayo yamekuwa yakiwaondoa wale watu sahihi kuja kwenye maisha yako. Kwa leo ukiweza kusacrifice hivi vitu, na kupa uhakika maisha yako ya mahusiano hayatakusumbua. Na mimi leo nataka nikwambie hivi kwamba nguvu yako ya kufanikiwa haipo kwenye kuvuta kila kitu kija kwenye maisha yako, ila ni kuamua ni nini nakihitaji kwa wakati gani na kwa muda gani.
Lakini pia lazima ujifunze kwamba kwenye maisha huwezi ukamvutia kila mtu, huwezi ukawa ni rafiki wa kila kitu. Hapana, lazima ifikie level kwamba baadhi ya watu waondoke, hata kama hutojenga nao uadui, hata kama hutowachukia, hata kama hautoingia kwenye ukorofi nao, ni mpenzi, mtu haeleweki, lakini lazima ufikie level kwamba huyu sasa hanifai kwa wakati fulani, kwa sababu mimi ninakoelekea hawezi akaendana na mimi. Inawezekana ni kweli unampenda na ni kweli unamuona kweli kwenye maisha yako, unamhisi kama hisia zipo kwake, lakini sio mtu anayeelekea unapoelekea. Kwa hiyo ukizidi kukaa naye kwenye maisha yako ya mahusiano, na maana utazidi kujichelewesha kwenye maisha yako. Leo nataka udecide, nataka ungamue, nataka uamue kwamba unataka nini kwenye maisha yako. Unataka kuzidi kuchelewesha na mpenzi asiyeeleweka, au unataka huyu uondoe, alafu ili utengeneze mazingira ya kuja kupata kitu sahihi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.